Ghost fire, Holy Ghost fire, catch the fire, fire of the Holy Ghost, Holy Ghost.
Fungua kitabu cha Mathayo 2 mstari wa 2. Ibada yetu leo ni maombi ya ukombozi wa nyota na kurejesha kibali. Yesu asifiwe sana. Kwanza tuanze, nini maana ya nyota? Nyota ni nini? Yesu asifiwe sana. Nyota kwa tafsiri ya kwangu mimi, amina, kila mtu atatafsiri kwa maana yake. Haleluya. Lakini kwa tafsiri ya kwangu mimi, nyota ni kipawa alichozaliwa nacho mtu. Ni kipawa alichozaliwa nacho mtu. Haleluya. Amina. Ni kipawa alichozaliwa nacho mtu. Ni kitu ambacho mtu amekibeba tangu kuzaliwa kwake. Haleluya. Amina. Hakuna ongezeko la nyota. Yaani mtu anapokuwa mkubwa sio kwamba na nyota inakuwa kubwa. Hapana. Amina. Nyota ni kipawa alichozaliwa nacho mtu, lakini pia hicho kipawa kitakuja kufanya kazi kwa nyakati mbalimbali, maana imepangiwa muda maalum. Amina. Haleluya. Akiwa shuleni itamwezesha katika masomo. Yesu asifiwe sana. Baada ya kuhitimu masomo akipata kazi itamwezesha katika utendaji kazi wake. Haleluya. Amina. Akiwa bado hajaolewa itamwezesha kumpata mchumba sahihi. Amina. Lakini akiwa ameolewa itamwezesha yeye sasa kuishi maisha ya ndoa. Yesu asifiwe sana. Kuwahudumia watoto wake, kuihudumia nyumba yake. Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hasa nyota ndiyo inawezesha. Amina. Sasa basi, nyota ya mtu inaweza chukuliwa au kufunikwa, na kuna vita inainuka kwa maisha ya mtu kwa sababu ya kitu alichokibeba. Haleluya. Na vita inakuwa vikali kwa sababu gani? Kwa sababu nyota huwa inaonekana hata kabla hajafikia ile hatima. Amina. Hata kama ni mtoto mchanga mdogo kama hao, lakini nyota yake inaonekana kwamba baada ya miaka 20 huyu atakuja kuwa nani? Baada ya miaka 10 huyu atakuja kufanya nini kwenye hii familia? Baada ya miaka 30 huyu atakuja kuwa nani? Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hasa kwa sababu tangu mtu kuzaliwa nyota yake inaonekana, lazima vita vianze kuinuka na maadui waanze kujitokeza wakati pale tu alipozaliwa huyo mtoto. Amen.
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 Kitabu cha Mathayo 2 sura ya 2 mstari wa 2 inasemaje?
Nasoma kwa msaada wa Bwana. Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki.
Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki.
Nasi tumekuja kumsujudia.
Na wao wamekuja kumsujudia. Haleluya. Yuko wapi yeye aliyezaliwa kuwa mfalme wa Wayahudi? Unaona? Hapo Yesu amezaliwa, ni mtoto mchanga mdogo, lakini nyota inayoonekana haonekani kama mtoto, na wao hawajamtafuta kwamba wanamtafuta mtoto. Wao wanatafuta nyota ya kifalme ambayo imetua katika uso wa nchi. Haleluya! Ndiyo maana adui akipanga vita na mtoto hapangi vita kwa kumdharau kwamba huyu ni mtoto.
Atapanga vita kulingana na nyota aliyobeba huyo mtoto. Amen. Sasa adui akianza kupanga vita, hapangi vita kwa sababu ya uwezo wa sahihi kiuchumi uko nao. Hapangi vita kwa sababu una pesa au hauna pesa. Hapangi vita kwa maisha ya sahihi unayoishi. Anapanga vita kwa kitu ulichokibeba.
Amen.
Amen. Mfano mzuri ni huyu dada aliyetushuhudia, huyu anaitwa Emma. Tangu yuko shule mwaka 1994, sijui alikuwa darasa la ngapi? Darasa la ngapi? Darasa la 4. Amina. Adui akaanza kumshambulia. Alipoanza kumshambulia, akaanza kuugua akiwa shuleni. Akaanza kuteseka akiwa shuleni. Unaona? Baadaye alipofaulu akaendelea kuteseka. Alipofikia kidato cha 4, mtihani wa moku, ikabidi aamue kuritaya. Yesu asifiwe sana. Aamue kuachana na masuala ya kusoma, maana vita imemzidi. Lakini kidato cha 4 si ndio darasa la mtihani wa kumaliza? Na kipindi kile mwaka 1994, unajua ukimaliza hata kidato cha 4 si sawa sawa na mtu wa sahihi aliyemaliza kidato cha 4. Amen. Haleluya. Ukiona mtu amekoroma uko karibu yake, mfinye kidogo. Haleluya. Amina. Kwa ule mwaka 1994, 2000 na ngapi? Huko 2001. Mtu akimaliza kidato cha 4, jamani, anajulikana ni msomi. Si ndio ukweli? Haleluya. Huyo dada leo si angekuwa anafanya kazi hata kwenye idara fulani. Amina. Na kipindi hiko darasani anakamata namba 1. Unaona sasa? Lakini adui hakuwa amepanga vita akiwa anamtazama kama mtoto. Alipanga vita akiwa anaitazama hii nyota, maana itakuja kuleta maendeleo kwenye familia, itakuja kufanya mambo makubwa kwenye familia. Akaanza kumshughulikia, akaanza kumshughulikia. Amina. Aliposhindwa sasa masomo, akaingia kwenye ndoa. Adui akasema vile huyu yuko ndani ya ndoa, wakiungana pamoja atakuja kufanya maendeleo tena. Akasema sasa magonjwa ya mtese, mpaka aliyemuoa ikabidi ainue mikono juu kwamba jamani, mimi niliamua kuoa kwa ajili ya furaha, sijaamua kuoa ili kuuguza, ili niwe mhudumu wa hospitali, si ndio? Amina. Moyo umechoka, miaka 10 unauguza mtu, miaka 15 unauguza mtu. Haleluya. Unaona sasa hiyo hatari. Akamwacha, ndoa ikavurugwa. Hasa nyota yake ilianza kuharibiwa. Alikuwa na kibali cha kuolewa ikapigwa, kibali cha kufanya kazi serikalini ikapigwa, kibali cha kuwa na sifa nzuri ikapigwa, kibali cha kuheshimika ikapigwa. Unaona? Haleluya. Maana ukiwa na familia, ukiwa nyumbani kwako, hakuna mtu atakupigia kwamba unafanya nini, umemaliza kupika, twende tukazimue. Hapana, si ndio? Anaheshimu, si ndio? Ile heshima sasa imeondolewa kwa sababu nyota imechukuliwa. Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Amen.
Sasa nyota ya mtu ndiyo maisha ya mtu. Wale mamajusi wakasema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Maana tuliiona nyota kutoka mashariki, na sisi tumekuja kuisujudia. Sasa kitu kinachonifariji ni kwamba wao wanasema wamekuja kuisujudia kwa sababu ni nyota ya kifalme. Haleluya. Sasa kwa sababu ya nyota, kuna watu watakuja kwa ajili yako, hata kama hawakupendi, lazima watakusujudia.
Amen.
Kwa sababu ya nyota uliyobeba.
Amen.
Kwa sababu ya neema iliyokuwa ndani yako.
Amen.
Hata kama hawakupendi watakusujudia.
Amen.
Hata kama wakuheshimu lazima watapiga salute kwako.
Amen.
Maana nyota inang'aa, sema amen.
Amen.
Nyota inawaamrisha wao wafanye hivyo, amina.
Amen.
Mungu aachilie neema kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Yaani hata kama wanakuchukia, Mungu aachilie neema kwenye maisha yako, amen.
Amen.
Unaona? Maana tumekuja kuisujudia. Unaona hiyo point? Amekuja kufanyaje? Hawajaja na angali hao watu waliagizwa na Herode wamjue mtoto, alafu after that wampelekee taarifa, alafu wakamuue mtoto. Lakini kwa sababu nyota aliyobeba ni ya kifalme, ile nyota ni ya kusujudiwa, angali mtoto mchanga. Walipofika pale, walipomuona wamuoni kama mtoto, wanamuona kama mfalme. Maana Yesu kitu alikokibeba ni utawala wa mbinguni na utawala wa duniani. Ile nyota inang'aa, sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Mungu akutendee matendo makubwa kwa jina la Yesu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wamekuja kufanyaje? Endelea.
Basi mfalme Herode aliposikia hayo, alifadhaika, Na Yerusalemu pia pamoja naye.
Alifadhaika. Na Yerusalemu pia pamoja naye. Amekuja mtawala. Haleluya. Unapoanzisha biashara kwenye eneo fulani, kuna watu watashtuka, watapanga vita na wewe. Unapoajiriwa kwenye ofisi fulani, kuna watu watashtuka, wataanza vita na wewe. Maana wanaiangalia nyota. Huyu mtu atakuja kubadilisha ofisi yetu. Huyu mtu kesho na kesho kutwa tutamuita mkurugenzi, tuko hapa hapa. Huyu mtu kesho na kesho kutwa tutamuita bosi. Sisi tumefanya miaka 30 hapa kazi, lakini huyu amekuja juzi ujue, na ni mtoto ujue, tutakuja kumsujudia. Lakini kinachowashtua, kinachowaletea wasiwasi ni nyota.
Amen.
Ni nyota.
Amen.
Inafanya kazi.
Amen.
Ni Sema ni nyota.
Nyota. Ni nyota.
Ni kibali.
Ni kibali.
Amen.
Amen.
Maana akifika hapa lazima aseme Bwana Yesu asifiwe baba mchungaji. Bwana Yesu asifiwe baba nabii. Bwana Yesu asifiwe mtumishi wa Mungu. Hicho ni kibali, sema amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watawala lazima washtuke, maana ameingia mtawala mwingine.
Amen.
Nyota yako ikang'ae na kutakasika. Nyota yako ikasafishike.
Amen.
Amina.
Amen.
Kuna uwezekano kweli wa adui kuchafua nyota ya mtu. Haleluya. Lakini leo kupitia jina la Yesu Kristo na damu ya Yesu Kristo inasafishika. Na ikisafishika, kuna baadhi ya magonjwa yataondoka. Kuna vazi ya kilio itafutika. Na Bwana atakubadilishia mfumo wa maisha. Hautaishi kwenye mfumo mgumu wa maisha, bali utaishi kwenye mfumo wa baraka.
Amen.
Utaishi kwenye mfumo wa baraka. Amina.
Amen.
Unateseka kwa sababu gari unayoendesha imekosea barabara. Sasa tunataka tuirudishe barabarani ili ujue. Amen.
Amen. Mstari wa 4. Akakusanya wakuu wa makuhani wote.
Akakusanya wakuu wa makuhani wote
na waandishi wa watu,
na waandishi wa watu,
akatafuta habari kwao.
Akatafuta habari kwao.
Kristo azaliwa wapi?
Kristo azaliwa wapi?
Nao wakamwambia.
Nao wakamwambia,
katika Bethlehemu
ya Uyahudi. Aha.
Kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii.
Kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Amen. Ndivyo ilivyoandikwa na nani? Na nabii. Amina. Maana nabii Bwana anamuonesha kitu kinachokuja. Amen. Hakika Bwana Mungu hatafanya jambo lolote pasipo kuwafunulia manabii siri zake, watumishi wake manabii siri zake. Ehe.
Mstari wa 6. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, huu mdogo kamwe katika majumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atoka mtawala
Aha.
atakayewachunga watu wangu Israeli. Kisha Herode Akawaita wale mamajusi faraghani.
Hapa mstari wa 6 anaposema katika nchi huu mdogo kamwe katika majumbe ya Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Huo ni mji, amina, lakini ni mji uliokuwa mdogo sana. Pale ndio mahali amezaliwa mkombozi wa watu wote. Atatokea mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Unaona, kuna familia anatokea mtu ambaye atasimama kwenye ofisi fulani. Kuna familia anatokea mtu ambaye atasimama hata kwenye wizara fulani. Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, amina. Sasa leo pia maombi tutakayofanya, Mungu aachilie neema hata watoto wako wakawe na nyota ya uongozi. Nyota ya uongozi ikang'ae kwenye familia yako. Nyota ya uongozi ikang'ae kwenye familia yako. Amen. Aha.
Mstari wa 7. Kisha Herode akawaita wale mamajusi faraghani.
Aha.
Akapata kwao hakika ya muda tangu alipoonekana.
Ilipoonekana ile nyota. Unaona? Kilichoonekana ni nini? Wanachokijadili ni nini? Ujue hawajadili suala la mtu, wanajadili nini? Wanajadili nini? Sasa hata kwenye maisha yako ujue watu wanapoinua vita kwenye kazi yako kwa watoto wako, ujue kwamba hawakujadili wewe, bali wanajadili nyota yako. Hawapangi vita kwa sababu yako wewe, bali wanapanga vita kwa sababu ya nyota yako. Hawakabiliani na wewe, bali wanajipanga kukabiliana na nyota yako. Haleluya! Haleluya! Leo ni siku ya nyota yako kuchomoza katikati ya maadui.
Amen.
Nyota yako inaenda kuchomoza katikati ya maadui. Na utaenda kuinuliwa, utachomoka kama mshale wa Yehu. Amen.
Amen.
Aha.
Mstari wa 8.
Mpaka sasa hao watu hawajamuona Yesu. Wanachokijadili ni nyota. Unajua kuna watu wanaweza anza kukujadili kabla hujafika mahali. Kuna watu wanaweza anza kukujadili kabla hujafungua biashara. Kuna watu wanaweza anza kukujadili pale tu utakapoiona ile site. Kuna watu wataanza kukujadili pale utakapoanza kulipia tu ile nyumba. Kuna watu wataanza kukujadili hata kabla hujaanza ile kazi. Kuna watu wanaanza kukujadili tu hata kabla mtoto wako akiwa tumboni. Haleluya.
Amen.
Lakini mimi ninakwambia watakujadili, watapanga mipango juu yako, ila kusujudia lazima watasujudia mbele yako.
Amen.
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 Kusujudia lazima watasujudia mbele yako.
Amen.
Kukuletea dhahabu, tunu na manemane lazima watakuletea.